Ujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, ni kukumbushe tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Na hii leo Best TV tunaiangaza historia ya moja ya mwanamuziki bora kutoka pale nchini Nigeria ambaye watu wengi wanamfahamu kwa jina la Yemi Alade. Jina lake kamili anaitwa Yemi Eberechi Alade. Alizaliwa mnamo tarehe 13 Machi mwaka wa 1989. Hivi sasa ana umri wa miaka 33. Alizaliwa pale Abia State nchini Nigeria. Yemi aliweza kulelewa katika familia ambayo ilikuwa ina mchanganyiko wa watu mbalimbali. Hivyo watu mbalimbali walikuwa wakiweza kufikia pale nyumbani kwao, na baba yake alifahamika kwa jina la James Alade. Alikuwa ni kamishna wa polisi kutoka pale katika jimbo la Ondona, na mama yake alikuwa anafahamika kwa jina la Helen. Hiyo ndiyo familia yao. Yemi huwa ana uwezo wa kuongea makabila zaidi ya mawili, kwa hivyo anajua kuongea kabila la baba yake, yani Kiigbo, lakini pia anajua kuongea kabila la mama yake ambalo linafahamika kwa jina la Yoruba, miongoni mwa makabila makubwa kutoka pale nchini Nigeria. Kutokana na pale nyumbani kwao kuweza kuishi na ndugu ambao walikuwa wametokea katika makabila mbalimbali, basi kulimrahisishia zaidi kuweza kufahamu makabila yote mawili, kabila la baba yake lakini pia kabila la mama yake. Yemi Alade aliweza kusoma shule ya sekondari iliyofahamika kwa jina la Victor Ikoje na baadaye aliweza kujiunga na chuo kikuu cha pale Lagos nchini Nigeria. Na wakati huo ambapo yupo chuo, Yemi mnamo mwaka wa 2009 aliweza kushiriki katika kipindi cha talent ambacho kilifahamika kwa jina la Peak Talent Show, ambapo Yemi aliweza kuimba katika kipindi hicho ambacho kilikuwa kinarushwa live kwenye TV. Yemi aliweza kushinda mashindano hayo na ndio ulipokuwa ni mwanzo wake wa muziki. Na hapo baada ya kuweza kuonekana katika show hiyo, aliweza kusainiwa kwenye moja lebo ambayo inafahamika kwa jina la Ifizie Music Group, na hiyo ni kutokana na kuonekana kwenye TV akiweza kuimba vizuri. Na albamu yake ya kwanza ilitoka tarehe 2 Oktoba mwaka wa 2014. Albamu hiyo ilijulikana kwa jina la King of Queen, iliandaliwa na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Selebobo, na nyimbo ambayo iliweza kufanya vizuri kweli kweli katika albamu hiyo watu wengi wanaifahamu kwa jina la Johnny, moja ya nyimbo bora kweli kweli ambayo iliweza kumtambulisha na watu wengi wakaweza kumfahamia hapo mwanadada huyo Komando Yemi Alade, miongoni mwa msanii bora kutoka pale nchini Nigeria. Kutokana na kuweza kuachia albamu hiyo, aliweza kupata umaarufu zaidi, na swala zima la tuzo usiweze kuuliza, kwa sababu ameshawahi kushinda tuzo nyingi kweli kweli. Ameshawahi kushinda msanii bora wa kike barani Afrika katika tuzo za Afrima, lakini pia ameshaingia kwenye nomination kadhaa ambazo hakuwahi kufanikiwa kutoa tuzo, lakini haikumzuia kuwa msanii bora kutoka pale nchini Nigeria, na ni msanii mkubwa kweli kweli. Alishawahi kushirikiana na msanii kutoka nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize. Hiyo ni historia fupi ya Yemi Alade, msanii kutoka pale nchini Nigeria. Hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.